Kuna watu wamekaa mahali na Gachagua wanadhani Noordin Haji ataresign, wangoje mama yao aende kuwe mkuu wa NIS ndiye aresign. Na hii hatuwezi apologize. Hiyo hatuwezi apologize kama wanabunge na hatuwezi apologize kama Wakenya, kwa sababu kuna Wakikuyu wachache, si Wakikuyu wengi, wachache ambao akili yao bado imejawa na ukabila na kumbafu na ujinga zoom, ya kwamba kama kuna Mkikuyu hayuko kwa position fulani, wanaona ya kwamba ni wao ndio wanafaa kukaa. My friend, Noordin Haji atakaa hapo hadi retire. Hakuna mtu naweka, hatuweki Mkikuyu. Kibaya mtu ambao huyu mkabila, huyu dio former dio anatupigia hapa PR na kelele mingi ati Noordin Haji ndiye alikuwa anaua watu. How comes? Boss atatokaje achukue bunduki aende akapiga naye vijana watu? Noordin Haji ni boss. Ni kama usema ati Ruto anaua watu. Ruto saa ngapi? Ruto ako busy kutafuta pesa, saa ngapi anaenda kukuja kukoa? Saa ngapi? Tuwache sisi ujinga na kumbafu. Gachagua alileta Ruto. Azoee Ruto miaka 5 hii ndio tunabadilisha baadaye. For now Ruto is president. Kama Gachagua anataka kutoa Ruto, anajua sasa Somali iko. Na wanajua mahali walikutana ili wafanye ndoa yao ya kuleta Ruto kwa serikali. Si mimi sikuchagua Ruto. Yeye kama anachukia Ruto apambane na Ruto kibinafsi. Huyu mtapeli Gachagua ndiye alisema Uhuru ni mlevi, Raila ni mganga. Sasa leo hii bishop yao William Ruto mtakatifu. Sasa tunahusika haji. Ni wapi tunaingia na Ruto? Nataka kuambia watu wa Milima Kenya, wale ambao bado wako na akili ya ukabila. My friend, kama kuna watu ambao kusaidia Kenya hii ni ngumu, ni Wakikuyu. Sana. Sana. Bwana Nyonga. Leo hii utapata watu wanasema ya kwamba ati wao wanafaa kusaidiwa, ati wao ndio kuna mtu fulani anatumia. Ukijana ambaye ukiangalia hata sidhani kama kuna mtoto ambaye ya miaka 10 anasema Maina Njenga ni mngiki, mngiki ya mamake. Huyu Maina Njenga 207 alisaidia Wakikuyu kule Rift Valley wakati ya vita. Huyu Maina Njenga moja. Wakati huo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Vita ya 207 huyu Maina Njenga ndiye alikuwa anabeba Wakikuyu na lori kutoa Molo mahali Gachagua alikuwa DO. Kutoa Naivasha mahali Gachagua alikuwepo. Kutoa Nakuru mahali Gachagua alikuwepo. Ni nini usaidizi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesaidia Wakikuyu? Akuje peupe atuambie sisi, mimi kama Gachagua nimesaidia Wakikuyu kwa A B C D. Ni kuharibu biashara ya Wakikuyu na kuleta Ruto na kubomoa nyumba ya Wakikuyu. Sasa watu wa mahali mkiwa wanafaidika. Then kwa sababu huyu mkabila ameshindwa na siasa, niambie ni siku gani Gachagua ametoka kule kwao Milima Kenya akaenda Western, akaenda Nyanza kwenda kuomba? Ni siku gani? So tukae hapa ati support Gachagua kwa sababu ni mkabila, kwa sababu anatetea ukabila yake. My friend Mheshimiwa Gachagua, mimi sikuchagua Ruto. Lakini saa hii hatuwezi fanya maandamano ya kuondoa Ruto. Wacha Ruto amalize term yake hii moja, tupambane kwa debe. Secondly, Gachagua hawezi simama hata kiti ya chama ya wana wa mama kule mtaa. Haiwezi, wacha women, chama ya wamama ile merry-go-round ya mtaa hawezi. Hawezi. Gachagua anafaa kujua ya kwamba tuko na katiba na tuko na sheria, na hii sheria hatuwezi vunja kwa sababu Gachagua ametolewa madaraka na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hatuwezi fanya kumbavu kama hiyo. Na wao Wakikuyu ambao wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, nataka nionye Wakikuyu leo na ninaonya ya mwisho. 2022 mukasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, hajawahi kutusaidia. 207 Maina Njenga na Uhuru Kenyatta ndio walisimama kule Naivasha wakati ya vita, wakasaidia Wakikuyu kutoka wapi? Rift Valley. Leo hii mnatuambia ya kwamba saa hii sasa Maina Njenga ni mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya. Namalizia nikisema hivi, Wakikuyu mkizidi na hii tabia zenu ya kusema ni sisi, nataka kuambia hivi, kitawaramba miaka 200 bila kuona kiti ya urais. 200 years. Kitawaramba. Na kama kuna kitu mtu ambaye anapoteza Mkikuyu ni Gachagua. Gachagua ndiye ameweka Mkikuyu kwa hatari, then alafu anazidi kuzima moto na petroli.
Gachagua, huwezi saidia Mkikuyu, huwezi saidia Mkenya na chochote. Saa hii Wakenya wana chakula, SHA hakuna, haifanyi kazi, NHIF imeng'olewa, NSSF imeongezwa bei, housing levy tunalipa kwa sababu ya Gachagua. Gachagua leo ndiye anajua ya kwamba housing levy ni mbaya. Wakati walikuwa nakula pesa na Ruto hakuwa anajua ni mbaya. Kwa sababu ametolewa sasa, anavuta harufu ya housing levy, anatuambia housing levy ni mbaya. My friend, the problem ambayo Mkenya anapitia, Geoffrey Gachagua ndiye alichangia kwa asilimia 100 na 100. Kama Gachagua, Ruto angekuwa president. Tulia Madhira. Kwako kula. Mambo ya kiti ya president na kiti ya chochote, ende ukue kiti ya mtaa ya nyumba yako binafsi.
Sababu wakati tulikuwa tunaenda demonstration huko na baba, mnakumbuka baba alisema Haji must go. Tukakuja hii wakati wa Muturi, Muturi akasema Haji ndiye ana abduct watu. Wakati wa Uhuru watu walikuwa wanapatikana River Yala. Hii wakati watu wamekuwa abducted, Muturi ametokezea juu son wake alikuwa victim, akasema mtoto wake alikuwa amefichwa na Haji. Tukakuja Gachagua pia akasema Haji si mtu mzuri. Mbona Haji asiresign aondokee serikali? Mimi naweza sema hivi, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi naweza sema, wacha nirudie, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi nataka kusema hivi, Haji lazima aende, na intelligence service hao wakubwa wote lazima wapigwe reshuffle. Kama tunapeleka askari wetu Haiti, lakini insecurity hapa ndio imejaa. Tumeona mkubwa mwingine wa Mungiki ambaye alisababisha vifo mingi za vijana wengi kukufa huko Mount Kenya. Saizi anazunguka, ameanza kukusanya vijana. After next election, watu wakishachaguliwa, hao vijana watafanya nini? Watasulubishwa na government, watauawa. Mimi nataka niambie government, tafadhali msirudishe Mungiki Mount Kenya. Hiyo kitu tumalize kabisa. Msikusanye vijana na mtaweza kuwafeed. About economy ya nchi, wakati wa Uhuru unga ilikuwa inatoka 250, lakini pesa ilikuwa mfukoni. Hii wakati mnatuambia unga imefika 100, lakini pesa iko mfukoni. Sisi tunataka afadhali unga ipande, lakini pesa ikuwe mfukoni. Leo mtu alikuwa huko Western akawasalimia na ile Kiwestern na Kiluhya. Alikuwa anashinda Mount Kenya akituambia Mwathani agoocwo, Mwathani agoocwo, na sisi tunamwambia amen. Hatukujua tunachinjwa, lakini mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm just imitating vile alikuwa anawaambia. Mimi nasema hivi, lazima Wakenya wote tushikane, huyu mtu tunapeleka nyumbani. Come 2027, na mtu yeyote alikuwa na KANU, huyo lazima aende nyumbani. Tunahitaji watu wengine wapya, si mtu yote alikuwa na KANU. Yangu ni hayo tu.